I'm jumping in. It's funny. Just the other day, I was looking at something. I thought, like, that's wild. I haven't been a part of any. I'm part of the Fear the Walking Dead universe, but I don't know, when it comes to the Marvel, the DC, I'm like, I think I'm ready now. You know, I'm worked out, fit. I think I want to play a villain. I just wanted to be the villain. I don't want to be the good guy. I actually want to do some really nasty, dirty work. So I want her to call me for a villain. That's it.
Hadi sasa kwa wapenzi wa MCU tunafahamu situation nzima kuhusu Jonathan Majors. Yaani Desemba 18 mwaka jana alikutana na mashtaka mawili kati ya manne ambayo alikuwa akimkabili, na vile vile pia tunasikilizia nadhani tarehe 6 mwezi wa pili tutapata hukumu, yani kama Jonathan Majors ataenda jela au la, ila kuna uwezekano mkubwa akalipa faini au akaingia katika programu hizi za watu wenye hasira kali. Na vile vile pia kuna tetesi kwamba Jonathan Majors ana mpango wa kufungua mashtaka ili asikilizwe upya. Kwa hiyo sasa hiyo ndio situation ambayo tunaifahamu sasa kuhusu Jonathan Majors. Ila kwa upande mwingine sasa tukirudi katika ulimwengu wa MCU tunafahamu kwamba Disney au Marvel waliamua kumpiga chini Jonathan Majors. Na swali kubwa sasa kujiuliza kwa sisi wapenzi wa MCU, what's next ndani ya ulimwengu wa MCU? Yani nini hasa nafasi ya story za Kang the Conqueror ndani ya ulimwengu wa MCU? Kumbuka sasa hadi sasa tulikuwa tukisubiri movie ya Avenger 5 aka The Kang Dynasty, na vile vile tulikuwa tukisubiri movie ya Avenger 6 Secret Wars, na hizi movie zote mbili center kubwa kabisa ni Kang the Conqueror. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, huu ndio ulikuwa mwisho wa story nzima ya Kang the Conqueror au ndo muda sasa wa kuachana na story nzima ya Kang the Conqueror? Kwa sababu kama tunavyofahamu sasa Multiverse Saga hadi sasa haiko vizuri, na asilimia kubwa ya watu wa MCU hawajaipenda Multiverse Saga ukompare na Infinite Saga. Na kuna baadhi ya watu pia walikuwa wanafikiria issue ya kufanya recasting, na kama tunavyofahamu sasa Jonathan Majors alikuwa ni mtu mweusi, kwa inamaanisha mtu ambaye atapewa nafasi ya kufanya recasting lazima awe mtu mweusi. Ila swali la kujiuliza sasa, je, kuna watu weusi ambao wako radhi kuchukua nafasi ya Jonathan Majors kama Kang the Conqueror ndani ya ulimwengu wa MCU? Na hili swali sasa lilikuwa gumu sana kutokana na kesi nzima ya Jonathan Majors. Na kwa washikaji sasa wale ambao wanafuatilia vizuri historia ya Marekani wanafahamu vizuri nafasi ya mtu mweusi especially mwanaume ndani ya taifa la Marekani, na especially kama kesi yake inahusiana na mwanamke mzungu. Na kuna baadhi ya mablacks ambao walikuwa wanafikiriwa kuchukua hii nafasi. Mfano mzuri alikuwa John Boyega, ambaye bila shaka aliingia katika social media na kukataa katakata kuichukua hii nafasi ya Kang the Conqueror ndani ya ulimwengu wa MCU. Na kiuhalisia sasa hii feelings zilikuwa ni feelings za watu weusi wengi sana ndani ya Marekani. Na pia tukiachana na hizi feelings za mtu mweusi kuonewa ndani ya Hollywood, ila vile vile wapenzi wa MCU wanahamu sana kuona historia ya Kang the Conqueror ikiendelezwa ndani ya ulimwengu wa MCU, Kang Dynasty na vile vile ndani ya Secret Wars. Na juzi kati hapa sasa tumepata taarifa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mchizi mmoja hivi anaitwa Colman Domingo kuichukua hii nafasi ya Kang the Conqueror ndani ya ulimwengu wa MCU. Na binafsi kabisa wakati nafikiria watu ambao wanaweza kuchukua nafasi ya Jonathan Majors ndani ya ulimwengu wa MCU, sikumfikiria Colman Domingo. Na sababu kubwa kabisa ya kutomfikiria Colman Domingo ilikuwa ni kwa sababu ya umri wake. Yaani kuna gap kubwa sana kati ya Colman Domingo pamoja na John Boyega na vile vile pamoja na Damson Idris. Ila sasa kwenye nafasi ya uigizaji Colman Domingo mchizi yuko vizuri na jamaa ana range zote, na kiuhalisia yani ana uwezo wa kukava hii nafasi ya Jonathan Majors kama Kang the Conqueror ndani ya ulimwengu wa MCU. Kuna nimetengeneza hii video sasa kuonesha jinsi gani Colman Domingo atakuwa na uwezo wa kukava nafasi zote za Kang the Conqueror pamoja na variant wote wa Kang the Conqueror ndani ya ulimwengu wa MCU. Na binafsi sasa Colman Domingo nimemuona katika movie kadhaa kuanzia 42 hadi movie ya Selma, ila nimemuona vizuri katika TV show ya Fear the Walking Dead. Na kwa washikaji sasa ambao wanaofahamu vizuri ulimwengu wa Walking Dead, ni ulimwengu ambao unaweza kushuhudia kitu kimoja katika ulimwengu wa filamu ambacho tunakiita character development. Yaani unamuona mtu anabadilika kutoka mtu wa kawaida mwenye tabia nzuri hadi kuwa mtu katili mwenye tabia mbaya. Na hizi ni character ambazo tuliziona kwa Colman Domingo, na si Colman Domingo peke yake, ni character ambazo tumeziona katika maakta mbalimbali ndani ya ulimwengu wa Walking Dead. Na Colman Domingo sasa katika ulimwengu wa Fear the Walking Dead alikuwa akienda kwa karakta moja hivi inaitwa Victor Strand, na hii sasa ni karakta ambayo inanikumbusha sana Kang the Conqueror kutoka katika movie ya Ant-Man 3 Quantumania. Yani katika movie ya Ant-Man 3 Quantumania, Kang the Conqueror alipokutana na Janet Van Dyne kwa mara ya kwanza kabisa, Kang the Conqueror alikuwa ni mtu mzuri na mpango wake mkubwa kabisa ulikuwa ni kusaidia na Janet Van Dyne ili kuondoka ndani ya ulimwengu wa Quantum. Ila baadaye sasa tulimuona vizuri Kang the Conqueror kama ni mtu katili na mtu ambaye anapenda kufanya usaliti. Na hii character ya Kang the Conqueror ndani ya Quantumania ilikuwa ni reflection ya character ya Victor Strange ambayo ilikuwa ikichezwa na Colman Domingo ndani ya ulimwengu wa Fear the Walking Dead kuanzia season ya kwanza hadi season ya 8. Na vile vile pia hii character Victor Strange ilikuwa na comedy za hapa na pale, na hizi comedy tumeziona vizuri katika character ya He Who Remains kutoka katika TV show ya Loki season ya kwanza. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, vipi kuhusu hii character ya Victor Timely? Na juzi kati hapa nilipata nafasi ya kuangalia movie moja hivi inaitwa Rustin ambayo imetoka mwaka jana mwaka 2023, na ni movie ambayo inahusu historia ya kweli ya mwanaharakati mmoja wa haki za watu weusi nchini Marekani aliyekuwa akiitwa Bayard Rustin. Na hii character sasa ya Bayard Rustin ilikuwa ikichezwa na Colman Domingo, na hii character ingawa iko tofauti na character nyingine ilikuwa inafanana sana na character ya Victor Timely. Na vile vile pia kuhusu karakta wengine kama Immortus, bila kusahau Rama-Tut, bila shaka Colman Domingo ana uwezo wa kucheza karakta zote hizi ambazo tumeziona hapa. Na swali jingine kubwa kabisa la kujiuliza, je, Marvel wataenda na story ya Avenger 5 aka Avenger The Kang Dynasty? Ila kiuhalisia sasa ni maswali ambayo hadi sasa hayana majibu, kwa sababu kuna tetesi kwamba ili jina la Kang Dynasty limeondolewa katika movie ya Avenger 5 na kuna jina jipya litakuja katika movie ya Avenger 5. Na vile vile pia kwa upande wa Avengers 6 Secret Wars, kama Marvel wana mpango wa kuendelea na story ya The Beyonder ambayo kiuhalisia mwanzoni kabisa ilikuwa ni variant ya Kang the Conqueror, basi bila shaka Colman Domingo ana uwezo vizuri kabisa wa kufiti katika storyline ya Avengers 6 Secret Wars. Na kwa wale washikaji sasa ambao wanafuatilia vizuri ulimwengu wa MCU, The Beyonders na aina fulani vya viumbe ambavyo vimetengenezwa kwa kutumia cosmic ambao vipo nje kabisa, nje ya Multiverse. Na kwa washikaji sasa ambao wamefanikiwa kuona hii movie ya Transformers 6 Rise of the Machine, tunafahamu kwamba Colman Domingo mle ndani amecheza karakta moja hivi ndani ya ulimwengu wa Transformer inayoitwa Unicron.
Gone. When you acquire the key, use it to bring me to you.
Na ukisikia sasa sauti ya Colman Domingo kama Unicron, bila shaka Colman Domingo atakuwa na uwezo wa kucheza karakta yoyote ile katika ulimwengu wa MCU ambayo imetoka katika iresi inayoitwa The Beyonders. Na kwa wale wafuatiliaji sasa wa storia nzima ya Secret Wars ndani ya ulimwengu wa MCU, tunafahamu kwamba The Beyonders alitengeneza dunia moja hivi inayoitwa The Battle World. Na ndani ya Battle World sasa hapo alikusanya Avenger mbalimbali na maadui wake na kuwaingiza ndani ya Battle World na kutengeneza vita kati ya makundi mbalimbali ndani ya ulimwengu wa MCU. Na kuna uwezekano mkubwa sasa hii vita ndani ya Battle World ikawa ni vita kati ya Avengers pamoja na X-Men, na vile vile kuna uwezekano mkubwa hii movie Secret Wars ikaintroduce X-Men kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya ulimwengu wa MCU. Na kwa ujumla sasa, huu ndo mtazamo wangu binafsi kuhusu Colman Domingo, kwa nini anafiti katika nafasi ya Jonathan Majors kama Kang the Conqueror ndani ya ulimwengu wa MCU. Na natamani sana Jonathan Majors arudi katika nafasi yake kama Kang the Conqueror ndani ya ulimwengu wa MCU. Ila sasa kama tunatamani hii story nzima ya Kang the Conqueror iendelee ndani ya ulimwengu wa MCU, basi bila shaka Colman Domingo anafiti katika hii nafasi. Na kwa wale washikaji ambao wanasubiri review ya season ya pili ya What If, nitajaribu kumaliza episode zote hadi Jumamosi. Na kwa wale washikaji ambao wanasubiri review ya Oppenheimer, nadhani Mungu akipenda Jumapili nitakamilisha yote. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.